Mastaa mbalimbali wameendelea kumlilia Captain Gardner G Habash, na miongoni mwa mastaa ambao wameonyeshwa kuguswa kwa ukubwa huo au kwa maumivu makali mno ni B Dozen B Twangala Tiz. Ameandika hivi baada ya kupokea kifo cha Captain Gardner G Habash: "My brother Captain G, nakosa cha kusema kwa sasa zaidi na kuombea kaka yangu upumzike kwa amani." Lakini baada ya maziko akaja na maelezo marefu sana B Dozen. "Jana wakati tunakupumzisha kwenye nyumba yako ya milele, ndio nimeamini sasa kweli hauko nasi tena Kapteni. Kaka yangu umetangulia mbele ya haki. Nimeumia sana na bado naumia nikiandika haya. Nilitamani tuendelee kuonana na kufanya kazi pamoja. Nilidhani zitakuwa siku chache tu hospitali na utarejea tena katika afya na majukumu yako. Kumbe Mwenyezi Mungu alishapanga yaliyotokea ambayo mimi na wewe hatukuwahi kujua mwisho wake, saa wala dakika, ila yeye pekee. Nina mengi sana ya kuhadithia kuhusu wewe, ila leo acha niseme tu, japo mengine nilishawahi kuyasema na kuyaandika hapa, kuwa na kushukuru kwa kunipa nafasi ya kunisikiliza na nikawa mtangazaji wa leo hii. Pengine bila wewe ndoto yangu ya kuwa mtangazaji ingeyeyuka. Ulinifahamu toka nikiwa mdogo, nikiwa mwanafunzi wa sekondari na hukusita kunipa hiyo nafasi, sababu uliniamini kwenye talenti yangu na sio umri. Asante kwa kunifundisha kazi. Umenifundisha kujituma katika kazi na kuniaminisha kwa vitendo that hakuna amefanikiwa bila kufanya kazi kwa bidii na nidhamu. Ulinifundisha namna ya kuheshimu kila mmoja, haijalishi umri wala uwezo. Ulinifundisha kuheshimu client pale linapokuja swala la kazi. Nikikutumia message nikisema my brother, ulikuwa ukinijibu mdogo mdogo wangu unayenipenda, na hukuwahi kuacha kupokea simu yangu, na hata ukinimisi ulikuwa lazima uirudishe. Hukusita kunishauri pale nilipokuhitaji kimawazo na hata ushauri pale nilipotokea jambo ofisi linalonihusu. Na kushukuru sana kaka yangu kapteni wa game yangu. Leo naandika haya eti haupo nasi tena, sitaki kukufuru, ila nashukuru sana kwa yale tuliyoshare pamoja. Na kushukuru kwa kuniamini toka siku ya kwanza tumeonana. Nakumbuka ilikuwa Ijumaa, nipo na uniform zangu za Arusha Sec pale jengo la ACU floor ya 5, na mazungumzo yetu yalianzia kwenye ngazi wakati ukishuka chini. Hii nitaisimulia siku nyingine, ila ulikuwa mwalimu bora, kaka bora, rafiki bora na mtangazaji bora wa muda wote, mwenye utajiri wa roho. Kwangu unajua jinsi ulivyokuwa na kupenda my brother, jinsi nilivyokuwa shabiki yako na nilivyotamani kuwa kama wewe japo kwa uchache, ila Gardner utabaki kuwa mmoja tu. Kwa mara ya kwanza naandika caption haitoshi, itaendelea next post." Posti iliyofuata ameendelea kuandika, ameandika inaendelea kuposti iliyopita. "Jana tumekuacha Rombo kwenye nyumba yako ya milele. Nimejifunza somo kubwa sana la mwisho kutoka kwako kwenye mazishi yako. Ulipendwa na watu, ulipendwa na watu wa aina na rika zote, na walikuheshimu. Familia yako na marafiki zako walikupenda sana. Kwa kifupi, wewe ni tajiri wa roho na ulikuwa mtu Wa watu. Tangulia Captain, sisi wenye imani tunaamini hii ni njia. Sisi wenye imani tunaamini hii ni njia yetu sote, na tutaonana tena. Na kuombea dua kaka yangu, na kuombea kwa Mwenyezi Mungu aipumzishe roho yako mahali pema peponi. Captain Gardner Habash. Amin. Indeed to Allah we belong and to him we shall return. RP Gardner, kaka yangu uliyenipenda, my mentor, captain wa game. Haya ni maneno mazito sana ambayo ameandika B Dozen. Watu wengi tumemzoea B Dozen sio kuandika caption za aina hii, lakini anaonyesha ni namna gani ameguswa na kifo cha Captain Gardner G Habash. Watu wengi sana wamemlilia Captain Gardner G Habash kwa yale ambayo amewatendea kwenye uhai wake. Tutaendelea kukuletea caption mbalimbali, maandiko mbalimbali ambayo yameandikwa na mastaa mbalimbali kupitia kifo cha Captain Gardner G Habash. Hii ni Masi Media, mimi ni Mwalimu Masingisa, endelea kuwepo hapa.